Ni wasaa yasemavyo magazeti. Karibu, mimi naitwa Silvano Kaera na tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna taarifa inayosema vigogo yamewakuta mawaziri, wabunge wazoefu Tanzania bara na Zanzibar wanasa kura za maoni CCM, waliohama Chadema wapenya, Tabora anguko kubwa, wakongwe wawili tu wanusurika, Vunjo yadumisha utamaduni kila muhula na mbunge mpya. Lakini pia kuna habari picha za vigogo ambao wamepita na wale ambao wamekwama katika mchujo ule wa kura za maoni, mambo ya wajumbe haya. Wataalamu wa sayansi ya siasa wataja mzizi, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Na kwenye upande wa michezo tunaambiwa kuwa wachezaji Stars waahidi kuimaliza Mauritania leo, lakini wawaita mashabiki kwa Mkapa wakisema hawatarudi wanyonge. Kocha Morocco naye asema Mpanzu atua Misri aanza mazoezi. Boyeli asema kwa Yanga hii nitafunga mabao sana. Na habari picha ni kikosi cha Taifa Stars ambapo leo wataumana na Mauritania. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mpango wa maendeleo miaka 5 kukamilika Novemba, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 18. Lakini pia kuna taarifa ambayo imekolezwa kwa wino mweusi, wabunge 47, naibu mawaziri wa 8 hoi. Wamo wabunge wakongwe Munde, Mayenga, Kabati Wang'ara majimboni. Waliotoka Chadema nao waongoza kura za maoni Chemba Iramba Mashariki, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Na habari picha inaonyesha wabunge hao ambao wamepenya katika kura za maoni. Jika ya inufaisha Tanzania, misaada ya trilioni 10, Chana agiza ulinzi tija ya mikoko, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 18. Watanzania wageni kortini tani 11 sampuli mihadarati, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Kwenye upande wa michezo, Stars yatupa karata ya pili chani leo, vilio vya tawala Anfield. Lakini pia kuna habari inayomhusu Mbwana Samatta ikisema kuwa Samatta atimkia Ufaransa. Sudani Kongo hakuna mbabe. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, vigogo waangukia pua kura za maoni CCM, Esther Bulaya, mchungaji Msigwa wagaragazwa mkoani Tabora, wabunge 10 wa zamani chali, sura ngeni za chomoza majimboni, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Mpina atajwa kuwania urais kupitia ACT Wazalendo. Kishindo paredi ya mifugo Dodoma, mifugo yenye thamani ya takriban milioni 50.5 yashindanishwa. Samia azidi kumwaga neema kwa wakulima kupitia TADB. Lakini kwenye upande wa michezo, Taifa Stars Mauritania patichimbika leo kwa Mkapa. Morocco yasema tumejiandaa vizuri, wachezaji waahidi ushindi. Serikali yajipanga kuhusu mashindano Jumuiya ya Madola. Lakini pia kuna taarifa ya Samatta, Samatta kukipiga ligi kuu ya Ufaransa. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, funga kazi ya wajumbe. Na hapa kuna sura zile ambazo zimetoboa kwenye lugha ya vijana sasa. Lakini pia Tanzania ya ng'ara Zambia maonesho kilimo na biashara. Rais Samia atengua uteuzi wa Polepole. Kwenye upande wa michezo, Taifa Stars leo tena chani. Feriche ajipiga stop ulingoni. Uganda yataja sababu ya kichapo. Samatta afurahia kutua Ufaransa. Gazeti la Mwananchi, panga la wajumbe la fyeka wakongwe, wamo naibu mawaziri watano, wabunge wakongwe wakiwemo viti maalum waliofukuzwa Chadema, wengi wasubiri huruma ya vikao vya uteuzi vya CCM. Kishindo cha Mpina ACT Wazalendo, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4, na habari picha inamuonyesha Paruaga Mpina akipokelewa na viongozi wa ACT Wazalendo akiwemo Zitto Kabwe. Lakini kuna picha za baadhi ya viongozi ambao mambo yamewawia vigumu kwao ikiwemo wakongwe. Askari sita matatani kutoweka dereva wa bodaboda, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe sasa linaandika habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wa mbele, Waarabu washusha bilioni 2 kumtaka Mzize. Simba yamgeukia beki Mkongo, Mapro watia neno usajili mpya. Stars na leo tena Burkinabe Afrika ya Kati mzigoni, na hapa kuna picha ya Mohamed Hussein miongoni mwa wanaounda kikosi cha Taifa Stars. Na habari picha inaonyesha pia mchezaji wa Yanga ambaye taarifa yake kwamba amewekewa bilioni 2 na Waarabu.
Nasibu asema kesi na klasi imeisha. Hawa ni wanamasumbwi ambao wamepigana takriban wiki 2 zimepita. Mpaka kufikia hapo hatuna tena la ziada katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaera, asante na kwaheri.